Governor Barasa, umesema ukweli, rais haoni mambo ya vyama. Hiyo governor kobo ODM ako kakonyo akine yu ngumaorobokyi ku. Your Excellency, kwa sababu muda unaenda, nataka nikushukuru sana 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 kwa kuchaguliwa kuwa president kutoka hapa nyumbani hapa Kamagut. Hii ni maajabu na ni miujiza. Najiunga na wale wengine wote niseme asanteni sana watu ya Kamagut, biikab gaa chekiosikwech president nekisoman yuto yu, nekakero nursery nenyi, kakero tarasenyi, kele kibunu yu, ng'o neu okwek eng emoni? Kimeche kele kongoi biikab Kamagut, kongoi iman. Nilipoona nursery ya president nikakumbuka yangu sasa iko wapi dunia hii, kwa sababu ilikuwa ni chini ya miti. Kutoka Chemorony mpaka Kapsembeyot ilikuwa mbali sana, so tukaenda mahali inaitwa Mobet siku hizi. So lazima nitafute, nirudi nitafute hiyo miti mahali iko, alafu niongee na Safaricom Foundation tuone vile tutainua. Pili, nataka nishukuru sana Safaricom Foundation. Your Excellency, kando na hii initiative ya leo ambaye ni ya kifahari, Safaricom Foundation tumekuwa na urafiki nao, wanatujengea hostel kule Ngeny High School, shule ambayo ulianzisha ukiwa mjumbe, na ni hostel inachukua watoto 150. Tunashukuru sana Safaricom Foundation na kushukuru kijana wetu wa hapa anaitwa Kipkemboi Lagat ambaye anafanya na Safaricom, is it M-Pesa Foundation? Mnajua huyo mtu? Ndamwa chicho koker olin kole so kole so kamwa kouno makimwoe mising kakalal in tongues ale ngotebi kenai kunoto. Kongoi Kiplagat, amin arap Lagat, ako kongoi mising amu yakeroki akawo kole ak chi age tugul nekawo koset ibwat kaa chito kemoche kele thank you very much. Pia Your Excellency, kama county government ya Uasin Gishu tulisema tutahusika na hii M-Pesa Foundation pia kwa kuchangia ili hata sisi tukumbukwe. Kando na hawa tutakuja kulevelize hii kiwanja kama county government of Uasin Gishu, tuweke ile sura ambayo inatakikana, na ili watoto wetu wanapocheza hapa, sisi pia kama serikali ambayo ni kaunti yako mwenyewe rais, tutakuwa tunajivunia kwamba hata sisi tulihusika na mambo ya Kamagut Primary. Na mimi najua ECD yangu sasa kulingana na mchoro iko matatani, lakini nimeambiwa itatengenezwa vizuri, awekwe hapo kando, ijengwe vizuri, na tumekubali hivyo, Your Excellency. Tuko na ECD hapa Uasin Gishu 600 and 670, na kwa hizi early learners wote tumehakikisha kwamba, Your Excellency, tuliwapatia maziwa. Kila mwanafunzi mdogo hapa Uasin Gishu anakunywa maziwa mara mbili kwa wiki, na walimu wote wa ECD, my administration tuliconfirm hawa into permanent and pensionable. Sasa nyumbani mimi nafuata ile mnyayo ya rais mwenyewe ya kuhakikisha kwamba nyumbani imefana, na tunajua rais akikuwa kule nje anajua niko na viongozi hapa, wajumbe, governor na ma MCAs. Kwa hivyo tutakuchunga sana rais, tutakuchunga sana na tutachunga area hii ili ukifanya kazi yako kule nje, sisi tutakuwa tumesimama kidete na wewe. Pia Your Excellency, tuko na VTCs ambazo tumejenga hapa Uasin Gishu, tuko na 13, lakini shida kidogo tu ile ya kibinadamu ni kwamba hatuna capitation, so we are struggling, na tunajua VTCs ndio wanatupatia vijana ambao wataenda kuingia kwa hii program ya housing, affordable housing. Na Your Excellency, kesho Mungu akipenda, affordable housing hapa Uasin Gishu inaanza, na tunashukuru sana wewe utaweka foundation stone. Tutakuwa na affordable housing kule Pioneer Kapseret constituency. Tutakuwa na affordable housing kule Kidiwa Soy constituency, lakini ni town. Na pia ile market ilitupatia shida kubwa sana. Kama kuna mtu anafurahi dunia hii kutoka kwa moyo hata kwa kila mahali, Your Excellency, ni ile market kubwa, ultra modern 64 market ambayo unakuja kujenga, na kesho utaweka foundation stone pia pale.
So baraka zote zimekuja pande hii. Ile ya Kesses ya Saroyo tayari tutaenda kutangaza. Ile ya IMS Kimumu iko Moiben, hiyo tayari imewekwa tenda. Alafu Your Excellency, ile ya Kipkorgot Ainabkoi tayari tunaenda kufanya stakabadhi zikae mzuri. Uasin Gishu sasa imebadilika. Ngumokose tuguk chamwoe, kokochorgei Mungu koroni. Kong'ete koek President Arap Ruto ne ki mjumbe nenyo, kokowendot kipsengwet. Ak alen kongoi kongieku president kwa governor. Tuguk tugul kasit noto in a very strategic position. Iwiru atole akoitoi, anome akoitoi, lazima ketestai eng koroni. Your Excellency, pia tunataka kusema hao watoto ambao wanasoma hapa watakuwa na equal opportunities kwa kazi ya Kenya. Vile wewe umekuwa rais, nimeona hiyo register yako 1980 ukifanya mtihani, hata mimi si mbali sana na hapo, nilikuwa hapo class 5, class 5. Na ukaona mtu mmoja alisoma mpaka akaenda kwanza secondary school, alafu akarudia tena kuja kuanza vizuri primary. Hiyo ni maajabu sana. Hata mimi nilikuwa na vitu kama hiyo, ndio nilichelewa chelewa kwa vitu mingi. Nilifundishwa kuchelewa chelewa, nikarudia primary mara nne the same class. Sio kwa sababu hakuna akili, lakini pesa na shida na fees na changamoto kawaida. Lakini kwa sasa hata mimi, kumbe Mungu ni mwema. Hata mtu mwenye amechelewa atafika siku ingine. Lakini wewe Mungu alikupenda zaidi. Ulienda bila kikomo. Siasa fanya kazi ndio hospitali ipate, na ikiwezekana ikuje pande hii, kando na zile za boreholes ambazo tuta drill hapo mbele, kwa sababu tunataka tuhakikishe watu wanakaa vizuri. Mheshimiwa MP ameongea juu ya Kiplombe Farms. Your Excellency, kiain komi ng'alecha, ko kikosom bichoto kabisa kole ngumomwochini president komie ole kitinye shida. Ako inye kitoretech koto kiketuiye ak Waziri Duale ak bichoto tugul yo ak mbarani kikure Lesero Tebeson. Your Excellency, ko kingen kele koitar, lakini kimeche kobunun inyendet imwa ng'oliot agenge kityo, kuyo mwae Catholic kole mwa agenge sikosob sobondonyo, mwa kityo agenge kityo rani eng yu. Ako nebo oeng, Your Excellency, ko mbarani Mancini ko kikelipan ko ki county government, kikelipanchi surveyors 3.2 million. Kikeni kityo kole haraka kole komong titles kole mong'une sikekochi biik titles. Koroni Uasin Gishu komi mbarenik cheu Kesses saizi, ko kokepangan ng'alekab ADR kekoshine. Saizi komi surveyors kokoshin boisiek. Ng'alechu kibendi kotini bororioni, omete ki akot omete. Tupcho ak shetani, kiwendi kotini, iribe title for 40 years, 50 years, ipkwo chito nekiale, kot kwo nekikikochin, situn koek nee emet. So, ongeng'alal kebwa pamoja, ak kekoshin akot mbarani Chemalal, Your Excellency. Ameche ketestai si kole kekoshine ak mama ini, sikobit konyor biik title deeds. Ngitindoi title deed, ko iribot, ak imuchi isom loan eng yotok ak iteche emoni. Because of time, ako kamako nenyu betut, ameche alei biikab Kamakut tun nyikemwa chechok. Oratinwek ko kararan, kokemwochi tuguk tugul ko ki kandoik, kokemwochi president, kokemwa Uasin Gishu ini, ko kakilechigei, ongetebi kibagenge, ako mekase kiy nekile kwarkwar eng koroni, Your Excellency. Koroni, makoi ikas kiy nebore, ongetebi kibagenge. Biik cholen kokwo barak uchumi, kwakowendi ano siku ingine sinai ile koit ano. Acheket kiberurei Mungu, kokonech president affordable, subsidized fertilizers chekikinyoru. Kokikes beek eng koroni, anan makikes? Kikikes anan makikes? Ara iwoche neindoi beek anan iwoche nekobo saburionik? So mat koibwech ng'alek, ako kokelechigei ki chi nebo keny kole tun kobo emet kaplelach. President nguno ak abote yoto, ami yoto. Ko ng'alek aeng, ing'olwu aeng. Kobet koroni anan kosop. So ameche alenchok bororioni, mabete koroni komi Arap Ruto ko president. Kaplelachek tugul eng ole kiboch koboto chebo Lema kole ngot komi Kaplelachek kole tugul olin olin, ak chebo Kapkoo ak chebo chumbek, makiyoni kele kitwoe koroni komi president tai. Ko akwek che opangani ka kotini, wale mnapeleka president kwa kotini Kwa sababu mnapinga ile program yake ya ujenzi na hospitali na ile ingine yote, tunawaambia tafadhali patia president nafasi afanye maendeleo hapa Kenya. Alikuwa na manifesto na nyinyi wote mlisikia, alikuwa na plan ya hii country. Alafu sasa mnakuja kupinga pinga, alafu tutaenda wapi? Tunataka kusema wale watu mnakimbia kotini hapa na pale, kuna wakati tutauliza koti kuu ya mbinguni watembelee hata nyinyi, kwa sababu nyinyi mnatusumbua. Anan nee bororioni? So makiyoni koroni ongetebi. Serikali nekonyo kot koit kaman, kot koit kamakut. Kot ko kosob arap chito nekiakochelewan kenyisiek chekiche ii itwoech iman kai meibu ng'alek koroni kamwaun. Amu lazima kerib serikalini. Kwa Your Excellency, tunataka kusema asante sana. Allow me kwa heshima kubwa kukaribisha CS wa Education ndugu yetu Machogu, na leo tumetangaza, umetutangazia results, na mimi najua mambo ya form 4 sasa itakuwa mzuri. Tunawatakia kila la heri. Karibu sana ndugu yangu bwana CS.
Asante. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya.